Temba, msanii huyu kutoka nchini Nigeria ameng'ara na kufanya vizuri pale Wembley, Uingereza. Huu ni uwanja wenye uwezo wa kubeba watu 90,000. Tumemwona Tems naye kama alivyo Ayra Starr ambaye pia ni dada yake kutoka huko nchini Nigeria anaendelea kung'aa.
Yes, wenzetu wa Nigeria naona safari hii wamekuja kitofauti. Tuliona walikuwa wanafanya performance zao au show zao na zilikuwa zinapokelewa kwa ukubwa, lakini sasa hizi naona kwamba wana target audience tofauti au mashabiki tofauti, kwa sababu ukiangalia wao wamekuwa wakifanya vizuri kwa Uingereza, lakini ukiangalia Coldplay inaweza kusema kwamba ni moja kati ya kundi ambayo lipo muda mrefu,
Ndio. Mhm. Haswa.
Kubwa sana.
ni moja kati ya kundi ambayo linafanya show zake mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Yaani iko vipi? Hao jamaa nadhani mwaka jana walikuwa wako Asia tuliona, unajua eh.
Mm.
Mwaka mwingine uliopita walikuwa North America.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakifanya tour kwa miaka yote hiyo. Yaani naweza kusema kwamba wao wakitoa albamu safari hii wanaweza kaiperform kwa miaka 2 mpaka 3 na kuja kutoa albamu nyingine.
Mhm.
Kwa ni kundi ambalo limekuwa lina mashabiki wa tofauti na mashabiki wao ni wazungu wale pure kabisa ambao hawafuatilii Afrobeat, hawafuatilii si hip hop, hawafuatilii si muziki wote ule.
Aha.
Wao wana mashabiki zao tofauti. Kwa hiyo ukiangalia mataasisi makubwa, makampuni makubwa ambayo labda let's say Tems anafanya kazi, wanachokifanya wanatafuta njia nyingine ya kuweza kupromote wanamuziki wao. Kwa hiyo ukiangalia Coldplay ni kundi kubwa na lina mashabiki tofauti tofauti na ni wengi, unaelewa? Kwa hiyo kifanya wanamchomeka msanii wao katika ile tour kwa lengo la kupata kujifunza na kutengeneza mashabiki wapya.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni part of promotion, njia ya kuweza kutengeneza kwa sababu ya kumpromote mwanamuziki wako. Sasa inasaidia.
Inasaidia.
Tumeona Ayra Starr alikuwa anaelezea kwenye interview alikuwa BBC Extra, akaelezea anasema kwamba nimeenda kwenye performance ya Coldplay sikuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa akinijua. Yaani nilikuwa na perform nikiangalia mashabiki hivi, sioni hata mtu akicheza akitingisha kichwa wala kucheza.
Ehe.
Yaani maana yake wanasubiri tu umalize uondoke, maanake hakujui, umeelewa?
Ina maana hawajui mziki wake wala yeye.
Lakini anasema kwamba ni fursa na nafasi nzuri ya kwanza kujifunza, kwa sababu iko vipi, unapoenda sehemu mpya, maanake unajifunza kitu kutoka kwa wale watu. Kwa hiyo cha kwanza unajifunza, cha pili unapata engagement ya mashabiki wapya ambao watakuja kusaidia mbeleni unapokuja kutoa albamu yako au wimbo wako, wanakuwa rahisi kuupokea na kujua ni nani. Kwa hiyo inakuwa ni platform ya kuweza kujitangaza. Nilikuwa na angalizo moja kwa wasanii wa Tanzania ambao tunaingia mikataba minono kama hiyo, umeelewa eh?
Mhm.
Tujitahidi sana kutumia fursa kama hizo, na pia ikiwezekana tuweke vipengele katika mikataba yetu ambayo inakwambia kabisa kwamba inamshurutisha yule mwekezaji kwamba jitahidi, niwe najitahidi kupata hata show mbili mpaka tatu kwa mwaka kubwa
Kubwa zile.
Kubwa.
ambazo zitaweza kunitangaza, kwa sababu ukiangalia wakina Wizkid washafanya hivi, wakina Burna Boy washafanya hivi.
Mm.
So kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba ukiangalia wenzetu target yao sasa hivi ni kuweza ile bigger fish, unajua eh, kuwafuata mashabiki walipo wale ambao sio rahisi kuwafikia, kwa sababu ukiangalia muziki wetu Afrobeat una mashabiki fulani hivi ambao unajua teenagers, vijana wadogo wadogo, ukifuatilia kaliba fulani watu weusi labda, umeelewa, jamii fulani hivi.
Mhm. Ndio. Mhm. Jamii fulani.
Lakini sasa ukienda kwa shows kubwa kama U2, Coldplay wana mashabiki tofauti, unaelewa, ambao wao ndo spenders, ndo wanatumia pesa, unajua kwa sababu ticket ticket bike zile za juu kabisa kule, unajua watu 90,000 ni wengi sana, yani kama kwenye uwanja wa mpira, yani kusema kama kwa Mkapa pale juu kabisa kule
Mhm. Ehe. Natumia pesa, tiketi zao za gharama.
Mm.
dola 700, mbele hapa front row unajua 1200 mpaka 2000.
Mhm.
Mwanamuziki hiyo bike, yani VIP ni dola 2,000.
Burudani tu hiyo.
Ukiconvert kitanzania Tanzania kidogo unapata pesa ndefu na, na umeelewa eh?
Milioni 5 nao.
Per one show.
Mhm.
Kwa hiyo so unaweza kuona kwamba wenzetu wa Nigeria wamekuwa wakijitahidi sana kuwafikia mashabiki zao kwa pesa zaidi kwa kutumia wasanii wakubwa kama hawa.
Mm.
Kwa hiyo kwa Tanzania tujitahidi sana tuweze kuwaomba, unajua unapoingia mkataba na taasisi kubwa kubwa hizo, tuambie bwana, jamani, jitahidini hata mnipe show mbili mpaka tatu ambazo tutaenda kuperform kwenye majukwaa makubwa kwa kujitangaza zaidi.
Mm. Mhm.
FM.